Yes, kabla tuendelea na uchambuzi, unafikiri nani mwenye makosa kati ya Kevin na mama yake mkwe? Yaani kiufupi ni kwamba Kevin hapo ndani anaishi lakini ni kama analelewa na mke wake. Sasa kitendo ambacho mama yake mkwe ameweza kumwambia, maneno ambayo amemwambia Kevin ya kwamba anatakiwa atafute kazi, lakini hajamwambia atafute kazi, lakini ndo maana hiyo. Lakini kuna kitu ambacho pia kimeweza kuwaumiza sana mashabiki wengi sana ambao wanamfurahia sana ama wanampenda Mr. Kevin, ni maneno ya kejeli na maneno ya dharau aliyoweza kuambiwa na mama mkwe wake. Lakini ukijaribu kuangalia ni kama ni ana ukweli ndani yake, kutokana na kwamba hapo tunafahamu Kevin analelewa, yani sio kwamba analelewa, lakini kiufupi tuseme tu ni kama analelewa kutokana na kwamba anaishi na mke wake. Sasa mke wake ndiye bosi na yeye ndo anayetoa hela ya matumizi humo ndani. Sasa unafikiri mama yake mkwe ataweza kumheshimu Kevin? Hapo cha kumshauri Kevin ni kitu gani? Kwa maoni yangu mimi ninamshauri Kevin atafute kazi, ajipambanue, ajikwamue na umaskini ili aweze kumlingia mama yake mkwe. Yani ni bora akafanye kazi hata kama inamuingizia 2000 kwa siku, haina mbaya, lakini apate kitu kidogo cha kujionyesha kwamba yeye ni mwanaume, kutokana na kwamba asipofanya kazi akapata kazi nzuri, hata kama ni kazi ya hovyo, lakini awe anaingiza pesa zake hapo, ataendelewa kuchukuliwa kawaida kabisa. Yani kiufupi ni kwamba dharau hazitaisha humo ndani. Sasa toa neno moja, ni kitu gani ambacho unamshauri Kevin kwenye maisha yake ya ndoa hapo? Yani kiufupi ni kwamba kitu kingine ambacho tunatakiwa tujiulize ni kwamba kwani Kevin alipokuwa anamuoa Tina hakujua kwamba Tina ana hadhi ya juu, ana pesa? Hakufahamu. Lakini tumwangalie huyu binti Zuu. Huyu ni mfanyakazi wa ndani, lakini ni kama anamwangalia Kevin kwa jicho la kumtamani. Yani kiufupi inaonyesha kabisa Zuu huyu binti anampenda Kevin, japokuwa Kevin haja notice hiki kitu. Kama tulivyoweza kuona wakati anagombezwa na mamake mkwe, binti Zuu aliweza kuingilia hili swala, lilimkela. Hii inaonyesha dhahiri shairi kabisa kwamba Zuu anampenda Kevin. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kabisa. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni Amaa Films. Sasa bwana Kevin kuna muda analihitaji joto la mke wake, lakini analikosa. Hivi unafikiri, assume wewe ni Kevin, kitandani unalala peke yako, halafu una mke, hivi ni hatua gani ambayo ungeichukua? Haijalishi kwamba mke wako anafanya kazi nzuri, anakuzidi kipato, haijalishi, wewe bado ni mume wake. Sasa humo ndani kuna mfanyakazi wa ndani anazunguka zunguka tu, halafu anaonyesha kukutaka. Ni kitu gani ambacho ungekifanya? Yaani ungekubali kulala peke yako huko chumbani wakati kuna mfanyakazi wako ndani? Sijui ni kitu gani ambacho ungefanya, lakini ningekuwa mimi, haki ya Mungu namvuta ndani mfanyakazi, kwa sababu siwezi nikalala ndani peke yangu wakati nina mke. Hizi ni dharau. Sasa na mimi ili nimuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume nimekamilika, moja kwa moja nitamchukua mfanyakazi na muingiza ndani. Sasa mimi hapo ningemshauri Kevin tu achukue huyo binti Zuu amuweke ndani, kutokana na kwamba pia tunaona kabisa Zuu anampenda Mr. Kevin. Hebu cheki jamani, huyu ni mke wa mtu, ametoka huko wapi? Wangu wangu, halafu yuko chakali tena, hayuko peke yake, ameletwa na mwanaume mwingine tena kwa kukumbatiwa. Hivi ni kitu gani ambacho ungemfanyia? Yaani ni hatua gani ambayo ungeichukua? Hebu cheki Kevin the way ambavyo anareact pindi anapomuona mwamba Mr. Tom ameshikilia mzigo wake. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Hebu vivae viatu vya Kevin halafu aingie mwanaume ndani na mke wako. Lakini pia wanasema kwamba kabla ya kuoa inabidi watafute ndugu zako wa karibu uweze kuwashirikisha masuala yako. Sasa kitu ambacho Kevin amebarikiwa sana ni kwamba amempata rafiki ambaye anamshauri mambo mazuri, yani anamshauri kufanya vitu ambavyo ni vya maana. Kwa kweli nimeweza kumpongeza sana Neri kutokana na kwamba kuna ushauri ambao amempatia Kevin. Kevin akiutumia vizuri na kuufanyia kazi huo ushauri atafika mbali sana. Unajua amemwambia nini? Amemuhusia kuhusiana na swala zima la kutafuta kazi, lakini amemwambia kwamba kwa hapo alipofikia hapa mjini afanye kazi yoyote ile, haijalishi ni kazi ngumu kiasi gani, ila aifanye tu, atakachopata hicho ndo kitakachokuwa cha kwake. Sasa hiki ni kitu ambacho nimempongeza sana Neri, na ninaamini pia wengi wamefurahia ushauri ambao amempatia Kevin. Angekuwa mwingine angemshauri aweze kutoa talaka kwa mke wake waachane, kutokana na kwamba anadharaulika sana, lakini Neri kutokana na kwamba amefundishwa, ana nidhamu. Angalia the way ambavyo amemshauri Kevin kisomi, yani akatafute kazi, heshima itakuwepo tu.
na kuna siku Mungu atabariki kazi zake, atafanikiwa, atapata kuwa na sauti kwenye ndoa yake. Sasa angekuwa mwanaume mwingine hapo, kama nilivyoweza kukwambia, unajua tumetofautiana binadamu, ningekuwa mimi ningeweza kumshauri kwamba ili aondokane na changamoto hizo, akimbie tu aende nyumbani kwao akalime huko, apate kazi, aoe mwanamke ambaye ni wa hadhi ya chini ama status ya chini, ili aweze kuwa na amri ya juu zaidi. Sasa angalia jinsi ambavyo kuna marafiki wa kweli na marafiki wanafiki. Sasa rafiki mnafiki ni huyu hapa anayemshauri Tina ujinga. Yani kiufupi ni kwamba huyu sio rafiki mzuri, kutokana na kwamba tunafahamu Tina ukimwangalia, yani the way tu anavyoongea anaonyesha anampenda sana Kevin, yani kiufupi anampenda sana mume wake, ila tu shida ni ndugu na marafiki na jamaa wanaomzunguka ndo wanaomharibu. Yani kiufupi wanazitawala sana fikra zake. Anapata kumwamini sana rafiki yake na mama yake kuliko anavyomwamini mume wake. Sasa hiki ni kitu ambacho pia kinakwenda kutengeneza ugomvi mzito sana kwenye ndoa yake, kama tulivyoweza kuona the way ambavyo ameweza kukutana na huyu mwamba Mr. Tom. Sasa Mr. Tom ukijaribu kumwangalia vizuri, hebu niombe tuweze kumjadili Mr. Tom. Hivi unafikiri kwamba Tom ameingia hapo kwa ajili ya kazi, yani kwa ajili ya biashara? Hapana. Huyu jamaa yupo hapo kwa sababu anamtaka Tina. Unajua ni kwa nini ninasema hivyo? Kuna muda ambao walihitaji kusaini mikataba kutokana na kwamba mwamba Tom ameweza kuingiza pesa kwenye akaunti ya benki ya Tina. Sasa mkataba ulikuwa ni wa muhimu hapo, lakini mwamba Tom aliweza kukataa kabisa. Unafikiri anataka kujenga kitu gani? Anataka kujenga trust, yani anataka kujenga imani kwa Tina, Tina amwamini. Yaani kiufupi ni kwamba huyu mwamba anachokitaka, anataka penzi kutoka kwa Tina. Yaani kiufupi ni kwamba anamuelewa Tina. Sasa tujue tu kwamba Tina ni mke wa Kevin. Sasa angalia namna ambavyo kuna bifu zito ama ugomvi mzito unakwenda kutokea kwenye episode zitakazofuata. Yaani kiufupi ni kwamba kuna vita baridi inakwenda kutokea kati ya Kevin pamoja na Tom. Sasa tuje kwa rafiki mwingine mnafiki. Yaani huyu ni rafiki ambaye hakubaliki katika jamii, sio mwingine ni Pipi, rafiki yake na Maya. Yaani kiufupi ni kwamba Maya hajapata rafiki mzuri kabisa wa kumshauri vitu vya maana. Ni kweli jinsi ambavyo anavyosema yeye, anasema kwamba alishawahi kumwambia kuhusiana na mahusiano yake yeye na Neri. Alishawahi kumhusia kwamba waweze kuachana na Neri, lakini ukitazama tu unaona kabisa huyu hapa hakuwahi kumwombea mazuri kabisa Maya, na kitendo cha Maya kuachana na Neri ameweza kukifurahia sana. Lakini tu nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii, lakini pia jiulize swali moja, hivi unafikiri kwamba Maya atamwacha mazima Mr. Nelly? Kutokana na kwamba ukijaribu kuangalia Nelly alikuwa sahihi, kutokana na kwamba Maya ana status ya juu sana na ndiye anayemhudumia Nelly. Sasa kitu ambacho Nelly amekifanya ama maneno ambayo aliyazungumza Nelly ni moja kwa moja yanaonyesha dhahiri shairi kwamba yuko sahihi, kutokana na kwamba huwezi kuwa mwanaume halafu hauna sauti kwa mwanamke wako, hapana. Lakini pia tuendelee kuichambua sehemu hii hapa. Kuna namna ambavyo mama yake mkwe na Kevin anaonyesha dalili ama tabia za kuwa mchoyo, lakini kwa namna moja ama nyingine utagundua kwamba uchoyo wake utamsaidia Kevin kwa upande mwingine, kwa sababu maneno makali na ya kejeli na ya kashifa anayoyatoa mama yake mkwe na Kevin, kama Kevin atakuwa ni mdadisi, ataweza kuyatumia hayo maneno kuweza kujipambanua kifikra na kimaisha. Yaani kiufupi ni kwamba hapo alipo Kevin ana mtihani mzito sana wa kuilinda ndoa yake. Lakini pia ndugu wapenzi watazamaji, unafikiri Kevin akiamua kutembea na huyu binti itakuwa poa? Sijui, lakini mimi ninahisi kwamba hili ni chaguo sahihi kwa Kevin kutokana na kwamba huyu binti hana mambo mengi, yani hana makuu. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, na subscribe, lakini pia turn on notification bell ili uweze kupata kazi.